Swali langu mimi kwako Malisa, chama kinaathirika vipi kama mgombea A ataeleza madhaifu ya mgombea B ambayo anadhani mgombea B anayo, ili wanachama na wapiga kura waweze kuyapima na kuweza kutoa uamuzi? Swali la pili, umesema wagombea wakumbushwe kanuni za chama. Hapa mimi naliona tatizo kubwa kuliko unavyoliona wewe, kwa sababu wagombea wote hawa wanaogombea ni viongozi waandamizi wa chama kwa level ya kamati kuu. Kwa mfano, Mheshimiwa Mbowe ni mwenyekiti wa chama, Mheshimiwa Lissu ni makamu mwenyekiti wa chama. Watu hawa wanafahamu kanuni na taratibu za chama. Kama unasema wameamua kuzikiuka wao na wafuasi wao katika kiwango ambacho hata wewe umeona ni shida, umekuja kulalamika hapa, chama kinashindwa nini kuchukua hatua dhidi ya hawa wagombea ambao wewe mwenyewe unakiri wamekiuka kanuni na maadili? Swali la tatu, tumesikia sera za wagombea wa nafasi ya mwenyekiti kwa muda mrefu sana. Kuna mmoja amesema atakuwa anahitaji term limit, secretariat ifumuliwe, uwazi kwenye mapato ya chama, matumizi ya chama. Mwingine amesema, Freeman amesema kuna kazi alikuwa ameianza bado hajaiccomplish. Wewe kama mchambuzi wa siasa na mwanachama wa Chadema, wewe unadhani nani ambaye ameeleza sera zake vizuri kiasi kwamba akichaguliwa ataleta mabadiliko au ataongeza msukumo kwenye chama? Swali la mwisho, rushwa. Tokea chaguzi zinaanza za mikoa, za kanda, za majimbo, chama hiki kilikuwa na mazongezonge mengi sana kwenye matumizi ya fedha kwenye nyakati za uchaguzi. Na mpaka sasa wakati mnafanya uchaguzi wa ngazi ya taifa, rushwa imekuwa ni ajenda ambayo inapigiwa kelele na wagombea na wanachama na wapiga kura. Wewe kama mwanachama mwandamizi wa chama hiki, hili swala la Chadema hata kutuhumiwa tu kwamba uchaguzi wao unaambatana na rushwa, unakiweka wapi chama hiki katika kuwa mbadala na Chama cha Mapinduzi?
Kuhusu character assassination, umezungumza kuhusu udhaifu na uimara wa wagombea. Wagombea, akitokea mgombea au upande mmoja ukawa unaelezea madhaifu ya mgombea A ili kupata influence, kuweza kushawishi mgombea wao B akubalike, au watu wa B wakaelezea madhaifu ya A ili wakwao wakubalike, kuna tatizo gani? Yeah. Mimi nikujibu, hakuna tatizo, isipokuwa kuna tofauti kati ya madhaifu na kushambulia haiba. Yani there is a difference between weaknesses and character assassination. Mimi nazungumza character assassination na nilichokikemea ni character assassination. Leo hii mimi na ndugu yangu Shao tunagombea katika nafasi fulani, lakini kwa sababu ya mitazamo tofauti, badala mimi nieleze madhaifu ya Shao ya kiuongozi, mimi naanza kushambulia Shao na mke wake na biashara zake. Hapana, hiyo haipaswi kuwa hivyo katika uongozi. Kwa hiyo mimi niseme kueleza madhaifu ya kiuongozi yanayotokana na nafasi yako ya kiuongozi sio kosa, ila kushambulia, kufanya character assassination, kushambulia utu wa mtu ni kosa na lazima likemewe. Swala pili, umeuliza kuhusu wagombea kukumbushwa kanuni, na kama wao wenyewe wagombea hawajui kanuni, hili maana yake ni tatizo kubwa zaidi ya tunavyoliona, au wameamua kuzisigina kanuni kwa makusudi. Kanuni zipo, na mimi kwenye maelezo yangu yote ambayo nimetangulia kusema hapo awali, mimi nimezungumza zaidi kwa sababu mimi kama mwanachama nimezungumza zaidi kwa wanachama na wapambe. Wako wanachama na wapambe ambao hawajui kanuni, au kama wanajua wanaamua kuzivunja kwa makusudi. Kwa mfano, Kuna mwenyekiti wa mkoa mmoja aliamua kumshambulia mmoja kati ya wagombea in person, yani ameshambulia mpaka familia yake. Hiyo sio sawa. Sasa ikifikia hiyo hatua, maana yake huyu amekiuka kanuni. Kwa hiyo swala kwa nini hawajachukuliwa hatua ndani ya chama, hatua zinachukuliwa kwa ngazi tofauti tofauti kulingana na hadhi ya aliyekiuka hizo kanuni. Kuna watu ambao hatua zao zinachukuliwa katika ngazi ya tawi, yani tawi wanamalizana na wewe. Kuna wanaochukuliwa hatua katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya jimbo, katika ngazi ya mkoa, katika ngazi ya kanda, na kuna wengine wanachukuliwa hatua katika ngazi ya taifa. Bali mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga amechukuliwa hatua, lakini hatua zake zimechukuliwa katika ngazi ya kanda. Sasa hapa swali labda liwe, kwa nini kanda ya Serengeti imeweza lakini kanda zingine zisiweze? Kwa hiyo huu unaweza kuwa ni wito pia kwa kanda zingine kuchukua hatua, na kanda zikichukua hatua maana yake tunapunguza pia mzigo wa hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa na sekretarieti makao makuu. Swali la tatu umeuliza kuhusu sera za wagombea na ukatamka vizuri kwamba wagombea wamejinadi kwa sera zao. Je, mimi nafikiri ni nani ameeleza sera nzuri kuliko mwingine? Mimi niseme tu ya kwamba aliyeeleza sera nzuri kuliko mwingine kuelekea uchaguzi wa tarehe 21 Januari, wajumbe wataamua. Wajumbe ndio watajua nani ameeleza sera nzuri ili wamchague. Na mimi naamini wajumbe wetu ni makini. Yule ambaye hajaeleza sera nzuri anaweza asipate nafasi ya kuchaguliwa. Kwa hiyo sio
Hili swali ameulizwa Malisa, sio wajumbe. Ameulizwa wewe.
mimi nasema anayepaswa kuamua sera ni nzuri au sio nzuri ni wajumbe, kwa sababu wanamchagua mwenyekiti wa taifa. Mimi Malisa simchagui mwenyekiti aende kuongoza familia yangu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mwenyekiti huyu aliyenadi hivi amesema sera nzuri, lakini wajumbe wakaenda tofauti. Kwa hiyo mimi msimamo wangu na mtizamo wangu, wajumbe wataamua mwenye sera nzuri na wampe kura. Mimi nawashauri mwenye sera nzuri wampe kura kwa kadri watakavyosikiliza. Swala la rushwa. Rushwa, ndugu yangu ameuliza akasema tuna tuhuma za rushwa ndani ya chama chetu. Ni kweli ndugu yangu Marwa, kuna tuhuma za rushwa zimesikika. Mimi kama mwanachama siwezi kuwa na mtizamo tofauti wa kushughulika na rushwa nje ya mifumo iliyowekwa kitaasisi. Sasa taasisi imeweka mifumo ya kushughulika rushwa. Wale ambao mna katiba CHADEMA, fungua ukurasa wa 157, 156 samani, ambayo inazungumza kuhusu mwongozo wa uchaguzi. Kuna kipengele mbili, kipengele kidogo cha pili kinazungumza kuhusu rushwa. Kwa hiyo zimeelezwa taratibu ambazo zinapaswa kuchukuliwa kwa mgombea ama wapambe wa mgombea wanaotuhumiwa kwa rushwa. Sasa mimi ninachoshauri kama mwanachama na mwanachama mwenye mapenzi ya dhati kabisa ya kuona hiki chama kinaendelea kuwepo kwa ajili ya matumaini ya Watanzania wanaokiamini, viongozi wa chama kwa maana sekretarieti ya CHADEMA ichukue hatua kwa tuhuma ambazo zimetolewa. Kama tunavyofahamu, tuhuma zinapaswa kuchunguzwa. Kwa hiyo uchunguzi utakapofanyika, taratibu za chama zimeeleza kwamba uchunguzi ukifanyika utafanyika kwa muda gani, atakayefanya uchunguzi ni nani, watuhumiwa wataitwa, wataulizwa, kama kuna ushahidi utawasilishwa, na baada ya hapo chama kitatangaza kuchukua hatua. Kwa hiyo mimi siwezi kusema wachukuliwe hatua gani wakati hatua hizo zimeelezwa kwenye mwongozo. Kwa hiyo nashauri uongozi wa chama, sekretarieti ya chama isimamie mwongozo, watu waliotuhumiwa kwa ajili ya rushwa waitwe, taratibu zifuatwe, wahojiwe, wasikilizwe, kama ushahidi upo uwasilishwe na hatua zichukuliwe. Na kama ushahidi hakuna, waliotoa hizo tuhuma wachukuliwe hatua. Swala la mwisho la ndugu yangu amesema zimekuwepo tuhuma nyingi ndani ya hiki chama. Ni kweli zimekuwepo tuhuma nyingi. Tuhuma nyingi. Nafikiri nyingine ni hizi ambazo tumezizungumza. Lakini ameniambia 90% ya hizo tuhuma ni za kweli. Kwa hiyo kwa nini mtu anayetuhumiwa sana aendelee kuaminiwa?
Sasa mimi mpaka sasa hivi sijui anayetuhumiwa sana ni nani. Labda niye mniambie. Ila ninachojua ni kwamba pande zote mbili zinatuhumiana kwa mambo tofauti tofauti. Yaani nazungumza pande mbili kwa maana ya wagombea wakubwa wawili ndani ya chama. Tuna wagombea watatu. Tuna ndugu Odero, tunaona wengi mnamsahau, ndugu zangu waandishi wa habari pia hamumpi airtime. Bwana Odero si Odero, ni mwanadarasa mwenzangu. Kwa hiyo naye pia anastahili kuzungumzwa kwa sababu naye ni mgombea. Kwa hiyo tuna Mheshimiwa Freeman Mbowe, tuna Mheshimiwa Tundu Lissu, tuna Bwana Odero si Odero. Bwana Odero naye anagombea wenyekiti. Tulikuwa na Bwana Mapunda ambaye alikosa hela za fomu, kwa hiyo yeye hakupitishwa jina lake. Kwa hiyo tunaenda kupiga kura kuchagua mmoja kati ya hao watatu. Kwa hiyo huenda labda kura zikamdondokea Odero, who knows? Au zikamdondokea Mheshimiwa Lissu ama zikamdondokea Mheshimiwa Freeman Mbowe. Lakini nasema tarehe 21 tukienda kupiga kura. Ndugu yangu ameuliza kuhusu tuhuma za, amesema makundi mawili. Na najaribu kuwashuma, alikuwa anamaanisha kundi la Mheshimiwa Lissu labda na kundi la Mheshimiwa Mbowe. Sina hakika kama kundi la Mheshimiwa Odero lina tuhuma, sina hakika. Lakini kama haya makundi mawili yana tuhuma, na ndugu yangu amesema kuna kundi ambalo tuhuma zake ni za kweli kwa zaidi ya 50%. Mimi binafsi swala hili siwezi nikalisemea kwa sababu sijui aliyepima ni nani. Yaani aliyepima kupata hizo 50% za tuhuma kwamba hizi ni za kweli ni nani. Lakini pili, ni nani amethibitisha ya kwamba kati ya makundi yanayokinzana sana ni kundi lipi lina tuhuma za kumzidi mwenzie. Sisi tunaweza tukasema labda kundi A linatuhumiwa zaidi kuliko kundi B. Lakini ukienda kukaa na kundi B pengine wanatuhuma na kwambia sisi tunazo tuhuma nyingi kuliko kundi. Sasa mimi ninachokisema, whether tuhuma hizo ni za kweli au sio kweli, lakini tuhuma ambazo zinahusu mustakabali wa chama zifanyiwe kazi na secretariat. Kwa sababu secretariat yetu inapaswa kuwa impartial, yani objective, haipaswi kuwa na upande. Kwa hiyo naamini kwamba secretariat kama kuna tuhuma ambazo ni za kweli, bado tuna siku 8 kuelekea uchaguzi. Ndugu yangu Maro akawa ananiambia siku zimeisha. Ndugu yangu, siku hazijaisha. 2009 tunafanya uchaguzi wa mwenyekiti wa Bavicha, unakumbuka kilichotokea? Watu walienguliwa jukwaani, yani tunaenda kwenye uchaguzi na watu wakaenguliwa. Kwa hiyo kama watu waweza kuenguliwa jukwaani na sasa hivi tuna siku 8 kabla ya uchaguzi, we still have time. Kwa hiyo kama kuna mtu anatuhuma na tuhuma zikaonekana ni genuine, mimi ushauri wangu hatua zichukuliwe. Lakini kuniambia ni kundi lipi lina tuhuma zaidi ya kundi jingine, kitu pekee ambacho na uhakika nacho ni kwamba kundi la Bwana Odero lina tuhuma kidogo au halina tuhuma. Lakini makundi yaliyosalia, kundi la muunga mkono Mheshimiwa Lissu na kundi la muunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe, yote yanatuhumiana. Kwa hiyo kama yanatuhumiana, hizo tuhuma ni wajibu wao wanaotuhumu kuthibitisha. Ni kanuni kabisa ya kawaida ya kisheria. The cardinal principles of law inasema, kuna kanuni za msingi za sheria ziko nyingi. Moja inasema the one who alleged must prove. Ukituhumu ni jukumu lako kuthibitisha. Kwa hiyo unathibitisha wapi? Sekretarieti ya chama iwaite wanaotuhumu, iwape nafasi wathibitishe tuhuma. Wakithibitisha tuhuma, basi wale wanaotakiwa kujibu watapewa nafasi ya kujibu, na ikibainika ni kweli wachukuliwe hatua.